Kama mji uliobomolewa usio na kuta. Kujizuia ni kufanyaje? Ni kusema hapana kwa kile unachoamini kinadhuru. Haiwezekani uchukue nyama ya kukaanga, nyama ya kuchemsha na roast. Hiyo yote ni nyama, mapishi tofauti, lakini kwenye sahani yako utaiweka. Utaweka kuku wa kukaanga, kuku wa kuchoma na kuku wa kuchemsha. Huyu ni mmoja, mapishi tofauti. Ukichukua kuku, ukachukua na samaki, samaki wa kupaka, samaki wa kukauka, wa kukaanga na samaki wa kuchoma, ni samaki huyo huyo mmoja. Kusema hapana kwa kile ambacho nasemaje nini kinadhuru. Nilikuwa na mtu mmoja mgeni ametoka nchi za nje, akauliza, akaambiwa naweza nikapata wapi mtu anayenishauri kidogo mambo mawili matatu ya sheria. Akaambiwa sasa na sheria mambo ya kazi. Akaambiwa muone mtu fulani, akanipigia. Okay, tukaongea naye, akaniambia naomba unisaidie kupata mawakili wawili ambao watanisaidia kesi yangu mahakamani. Alikuwa na kesi, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja hapo, alafu akaachishwa akaenda kwa Afrika Kusini. Kwa sasa akaamua kurudi kwamba hakuachishwa kihalali. Nikamwambia inawezekana. Basi nikatafuta marafiki zangu wawili, nikamwambia bana, mimi kwa kweli kwenda mahakamani siendage hivyo, naomba mnitafutie huyu bwana niwaunganishe naye, mkutane naye, muongee naye. Ana kesi yake nzuri tu na iko wazi. Wale vijana wakasema sawa, lakini marafiki zangu ambao tulisoma nao nikaona niwapatie hiyo nini tena ni fursa. Sasa wale vijana wanakunywa, najua wanakunywa, lakini sikujua kwamba siku hiyo watafanyaje, watakunywa. Kwa hiyo walipokutana na yule mzungu, tukaenda tukakaa kwenye hoteli moja. Mzungu akaambia okay, feel free, yani jisikieni huru, kunyweni chochote, agizeni chochote mnachokitaka. Kosa. Wale vijana walikunywa. Sasa unafika wakati wa kuongea business, jamaa hawajiwezi, wanabaki kujisifu, mimi ndo mwenyewe hapa mjini, mimi ndo hivi na hivi. Yule mzungu akaniangalia akaniambia, Mike, hivi kitu gani cha leo? Mwisho wa siku akasema basi siwezi kuendelea kuongea, tutatafutana kesho. Wale vijana wa pombe zilizokuwa pale waliendelea kuzinywa mpaka sisi tunaondoka, tuliwaacha pale. Kesho yake asubuhi anapigiwa anauliza, bana Mike vipi? Yule jamaa alisemaje? Nikamwambia alisemaje wakati mimi ndio nileta pale tukae tuongee. Kwani tuliishia wapi? Nikamwambia kumbe hata mkumbuki tulipoishia. Tuliishia mlikuwa mna